Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Kajala. Kajala bado anazidi kushusha jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram. So kama ambavyo nimekwisha kukwambia kwamba leo niko peke yangu, lakini nitakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So Kajala ameweza kuandika ujumbe wa kwanza kwenye akaunti yake Instagram, nadhani nimetoka kukuletea, ambao anasema kwamba ukitaka kuishi maisha mazuri basi usikubali hivi vitu viendeshe maisha yako au viweze kukuendesha. Yaani usikubali hivi vitu vikuendeshe. Cha kwanza ni maisha yako ya nyuma, cha pili ni opinion pamoja na judgment za watu, lakini cha tatu ni limited belief. Unakuwa na imani fulani hivi ambazo ni za msimamo. Badilika badilika, kuwa ni mtu wa kujiupdate na sio kukaa na msimamo yasiyokuwa na maana. So anasema ukiishi hivyo kidogo utaishi vizuri. Lakini vile vile usiruhusu mahusiano yaendeshe maisha yako na usiruhusu pia pesa iweze kuendesha maisha yako. So kutokana na mwanadada Kajala ana imani kwamba hivi vitu ukiishi pasipo kuvitegemea manake utaishi maisha mazuri sana. Pesa, mapenzi, imani potofu au unakuwa na misimamo, lakini vile vile mawazo ya watu, judgment za watu, watu wanakuhukumu vipi, achana nao, lakini vile vile maisha yako ya nyuma. So Kajala hajakomea tu hapo, amekuja tena akashusha bonge la tena la ujumbe, na huu hapa hivi ujumbe ni kuhusiana na mahusiano yake kwa sasa. So watu wengi wanataka kufahamu kwamba sasa hivi Kajala ana date na nani, kwa sababu alidate na Harmonize na penzi lao lilikuwa moto moto kweli kweli. Nadhani wote tunakumbuka mapenzi alivyokuwa moto aliyowashiana hawa watu. Zanzibar alikuwa anaenda kila siku kama nyumbani. Pesa ilikuwa, Harmonize alikuwa anaitoa pesa bwana, acheni masiala. Pesa ilikuwa inatoka. Tukaja tukaona wako kwenye HK, manake Harmonize and Kajala Village, majumba mengi mengi kweli amepangana. Sijui sasa hivi yako wapi maskini wa Mungu. Sijui alikuwa anatufunga kamba watu. Najiulizaga yale majumba yako wapi? Walioendaga na pikipiki. Sijui mnakumbuka na Together. Waliendaga na pikipiki kule. Tunaona kule wamejibeba nini? Matashtiti kama yote, watu wakasema da. Yaani Kajala tu amekuja kwenye maisha ya Harmonize siku mbili tu, Harmonize amejenga mijengo za hatari. Lakini sasa hivi sijui zile mijengo ziko wapi. Yaani najiulizaga. Lakini vile vile akanunuliwa gari Kajala, gari Crown bwana pale, japokuwa watu wakamponda sana Harmonize wakasema mtu ana V8 unampa Crown. Kajala anamiliki V8 alafu unampa zawadi ya Crown, ataipeleka wapi? Kwa watu wakasema hata mapokezi ya Kajala kwenye ile gari kwa basi tu sasa. Harmonize naye ikabidi ajitetee akasema mke wangu nimekupa hiki kidogo lakini baadaye nitakuja nikupe kikubwa zaidi. Akasema wewe Harmonize, wewe sema tu una hela. Nampa Crown mtoto, mpe gari kubwa. So Kajala sasa hivi tena ameweza kufunguka tena, anasema kwamba stay single. Kwamba kaa single, yani kaa pasipokuwa na mtu mpaka pale ambapo utashindwa, mpaka pale ambapo utasahau, au hautokuwa na haja ya kukaa kila siku na mkumbusha mtu jinsi gani anatakiwa kuwa better, yani jinsi ambavyo anatakiwa kuwa better kwako, au jinsi gani ambavyo anatakiwa kukutreat wewe, jinsi gani ambavyo anatakiwa kukutunza, kukujali na kukuthamini wewe. So anasema kaa single mpaka ushindwe kuvijua hivyo vitu. Yani ni kwamba unakaa single kiasi kwamba yani ukija kuingia katika mahusiano na mtu unakuwa tena hauna akili ya kumwambia bwana jinsi gani ya yeye kujirekebisha kuwa better kwako, au jinsi gani ya yeye kuweza kukutreat au kukuthamini, kukutunza na kukujali wewe vizuri, au sio? Lakini vile vile anasema kwamba jinsi ambavyo mimi najali mtu, jinsi ambavyo mimi najali kila mtu, jinsi ambavyo mimi nathamini kila mtu, jinsi ambavyo mimi na upendo kwa kila mtu, mpaka nakuwa na wish, yani nakuwa natamani kwamba ingetokea siku moja nikawa na mtu kama mimi kwenye maisha yangu. Umemuelewa hapo Kajala kweli? Anasema kwamba jinsi ambavyo yeye ana upendo kwa watu mpaka anatamani kwamba, yani mpaka anatamani kwamba kwenye maisha yake angelikuwa na mtu kama yeye.
Manake apate mtu ambaye ana upendo kama yeye, lakini sasa hapatikani. Anaopatikana ndo akina Harmonize, Konde Boy, Mjeshi, Tembo. Watu wenye upendo kama yeye kidogo inakuwa ni ngumu. Unaona bwana, watu wenye upendo kama yeye kidogo inakuwa ni ngumu. Wanasema katika mahusiano ni kubahatisha tu. Kuna story moja hivi mimi nishagawahi kuisikia wana 2gether, ngoja ni share kidogo na nyie. Mtu mmoja alisema bwana, unajua dini zote zinaamini kwamba mwanaume alitengenezwa, mwanaume aliumbwa, au sio, na Mungu. Baada ya kuumbwa na Mungu, kupitia ubavu wake akatokea mwanamke, au sio? Sasa wakasema kwamba sasa kama mwanaume ndo wa kwanza kutengenezwa, let's say kama Adam ndo wa kwanza kutengenezwa, au sio? Manake kwenye ubavu wake akatokea Eva. Kwa Adam yule ni Eva, yani Eva ni Adam, kwa sababu Eva ametoka kwa Adam. Adam amemuumba Eva, yani kupitia Adam akapatikana Eva, manake Adam ni Eva, Eva ni Adam. Kwa sababu hawa ni mwili mmoja. Sasa wakasema ukikuta kama mimi kapteni hapa kipindi naumbwa kupitia ubavu wangu akatoka mwanamke. Sasa wanadai yule mwanamke ndo mimi. Yaani nikimpata yule mwanamke maanake tunaishi kwa raha, upendo, amani, kila yani sifa zote ambazo mimi nakuwa nazitaka yule mwanamke anazo, kwa sababu yule mwanamke ni mimi. Sasa wanadai kumpata sasa yule mwanamke, hapo ndo Mungu akatupa mitihani. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe uko hapa lakini aliyetoka ubavuni mwako yuko Singida, nani yuko Singida, upo Dar yuko Singida. Mimi niko Dar, yeye yuko Mwanza. Mimi niko Dar, yeye yuko Iringa. Unaona bwana. Kwa hiyo tunafanya tu kubahatisha bahatisha. Unaweza kukuta wewe hapo lipo dada yangu, labda wewe ni Mwajuma, wewe umetoka ubavuni kwa Shabani lakini umeolewa na Juma. Unaona bwana, Shabani yuko wapi? Shabani yuko wapi? Kwa hiyo ukimpata Shabani, mapenzi yako kama unaona asivyo ana mgogoro, ukimpata Shabani mambo yote yatakuwa bulbul. Kwa Juma hapo, Juma na yeye ana Amina labda, lakini Amina hayupo, Amina na yeye yupo kwa mtu mwingine. Unaona bwana, kwa hiyo maisha yanaenda hivyo. Kwa hiyo anasema ni mtihani sana kupata yule ambaye mliumbwa. Kama wewe ni mwanamke kumpata mwanaume ambaye ulitoka ubavuni mwake, au kama wewe ni mwanamume basi kumpata mwanamke ambaye alitoka ubavuni mwako ndo kidogo inakuwa ni mgogoro. Lakini ukishampata yule kila kitu kinakuwa ni bulbul. Ni story tu ambayo nishawahi kuisikia, so na share na wewe. Kwa hiyo kama ukiona penzi lako kidogo liko linayumba yumba, jua mtu uliye naye sio sahihi. Au kama uko naye lakini unaona mapenzi yameenda safi, basi ndio ile inatokeaga kwamba ila Juma ana tabia kama za Shabani. Maanake kumbe ukimpata hata Juma, wewe Amina ambaye ulikuwa umeombwa kwa Shabani, unaweza kuishi na Juma. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.